Kumwambia Bwana aguse moyo wangu tena, aguse tena na tena tena na tena. Jiandae kwenda kumwambia Bwana uguse moyo wangu tena. Gusa Yesu, gusa Bwana, gusa Yesu, gusa moyo wangu wakuhitaji, uniguse tena Bwana, gusa. Oh, hey, Bwana gusa, Yesu gusa, yeah. Bwana gusa, Yesu gusa, wangu wakuhitaji, uniguse tena Bwana, gusa Yesu, gusa. Mwambie Bwana niguse, gusa
Gusa Yesu, gusa.
Bwana, niguse tena,
Gusa Yesu, gusa.
Moyo wangu wahitaji kuguswa nayo tena, moyo wangu,
Moyo wangu
yeah, uniguse tena,
uniguse tena, gusa Yesu, gusa.
yeah. Bwana gusa, Yesu gusa, yeah. Bwana gusa, Yesu gusa, moyo wangu wakuhitaji, uniguse tena Bwana, gusa Yesu, gusa, gusa moyo wangu Bwana,
Gusa Yesu, gusa.
Uniguse tena, oh,
Gusa Yesu, gusa.
Moyo wangu Bwana,
Moyo wangu
wakuhitaji, uniguse,
uniguse tena.
Bwana gusa, gusa
Yesu, gusa.
Moyo wangu wakuhitaji,
Moyo wangu wakuhitaji, uniguse tena.
tena, uniguse Bwana, gusa Bwana,
Yesu,
moyo wangu wakuhitaji,
moyo wangu wakuhitaji, uniguse tena.
uniguse, uniguse Bwana, gusa, Bwana gusa, moyo, moyo, moyo wangu wakuhitaji,
Yesu, moyo wangu wakuhitaji,
wakuhitaji Bwana, uniguse
tena. Gusa Yesu, gusa.
Wangu Yesu wakuhitaji jioni, wakuhitaji majira haya. Tunahitaji mguso unaotoka kwako. Tunahitaji utusaidie tena siku ya pili ya semina hapa. Tunaomba uwepo wako uende pamoja nasi. Tunaomba nguvu zako ziende pamoja nasi. Tunaomba damu yako Yesu itutetee, itupiganie, na mkono wako wenye nguvu na mkono wako hodari uondoke kwetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mamlaka za giza, mapepo mabaya katika ulimwengu wa roho na roho ya uharibifu havitasimama wala kukaa kwenye kundi la wenye haki. Katika jina la Yesu tunaachilia uwepo wako, tunaachilia nguvu zako.
Tunaachilia jina lako, tunaachilia damu yako, ili kila nafsi na kila roho iseme ndio kwako Bwana. Wanaotusikiliza kwa njia ya redio, wanaotutazama kwa njia ya television na kwa njia online, e Bwana, tunaungamanisha na madhabahu ya mahali hapa kwa damu ya mwana kondoo Yesu, ili ikanene mema, ikanene msamaha, ikanene ukombozi, ikanene uzima milele. Na kaa kinyume kabisa na kila aina ya roho ya uharibifu, roho ya mpinga Kristo ambaye ndiye mpinga wokovu. Na kaa kinyume kabisa na upinzani katika ulimwengu wa roho. Na kaa kinyume kabisa na kila kijinuacho kinyume na elimu ya ufalme wa Mungu, nikiteka kila fikra ipate kumtii Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Acha tukuadhimishe jioni ya leo, acha tukutukuze jioni ya leo, acha tukupe sifa jioni ya leo, maana umekuwa mwema sana kwetu. Nasi tunaibariki siku ya leo na kuibariki jioni ya leo. Acha ikafanyike baraka kwa kila anayetusikiliza, kwa kila anayetutazama, kwa kila aliyoko mahali hapa, ili Bwana siku yake na semina hii ikawe baraka kwake. Tunawaalika wanaokuja, tunawaalika walioko njiani. E Bwana, wahimize kwa Roho wako Mtakatifu. Tunaiambia kaskasi iachie watu, kusini iachie watu, magharibi iachie watu, mashariki iachilie watu, waje kusikiliza neno lako la uzima, ambalo neno lako ni uponyaji wetu, neno lako ni chakula chetu, neno lako ni uzima wetu, neno lako ni uhai wetu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, shetani unayezuia watu wasihudhurie ili wasipate mafundisho, ili wakose maarifa, katika jina la Yesu, achia watu wa Mungu, achia maisha yao, achia mwenendo wao, achia watu wa Mungu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunakualika Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, tufunike katika mbawa zako na katika uweza wako. Achilia roho ya mafundisho na kufundishika, achilia neno lako katikati yetu, ili tupate kuona uwepo wako na nguvu zako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Shangilie Bwana, shangilie Bwana. Nashukuru waimbaji, naomba mkae. Na mshukuru Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ametupa tena nafasi siku ya leo ya siku nyingine ya pili ya mfululizo wa semina yetu ya siku 8 katika usharika huu wa Msasani katika Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Na wenzetu wanaotutazama kwa njia ya Lumen Television kanda kaskazini, tuko live katika usharika huu wa Msasani. Na wale wanaotusikiliza kwa njia ya redio inayosikika katika masafa ya 91.7 katika bonde la Ufa kwenye mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara, tunawaalika kwenye semina hii ambayo inaruka moja kwa moja kutoka usharika huu wa Msasani katika Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Tunawaalika na endelea kumwalika mwenzako. Lakini pia tunapatikana kwenye Msasani Online TV na kwenye Lumen Online TV. Unaweza kupata mafundisho haya mbashara mahali popote pale duniani uliko. Kumbuka, ikiwa ni siku ya pili semina yetu yenye kichwa kinachosema jifunze kuibariki na kuiombea siku yako ili kutengeneza hatima yako. Jifunze kuibariki na kuiombea siku yako ili kutengeneza hatima yako, au kutengeneza future yako, au kutengeneza baadaye yako. Maana yake kwa lugha iliyo rahisi, kesho yako, baadaye yako, kesho kutwa yako inategemea leo yako. Ukikosea kwenye leo yako, unaweza kuharibu siku zote za maisha yako. Mara nyingi sana Mungu anaangalia siku, na ndani ya siku kumefichwa miezi, kumefichwa wiki, kumefichwa miaka. Kwa hiyo Mungu anapopita akiangalia, cha kwanza anachokiangalia ni siku. Geukie jirani yako mwambie siku. Siku ni ya muhimu sana kuliko kitu kingine chochote. Na siku inaweza kuharibika na maisha yakaharibika. Jana nilieleza, mtu mmoja aliniambia siku tu niliyozini ndio siku tu nilipata ugonjwa wa zinaa na maisha yangu yaliharibika. Mwingine akaniambia siku tu nilipolala na mwanaume, siku moja tu ndipo nilipopata ujauzito na maisha yangu yakaharibikia hapo. Siku inaweza kuwa baraka, lakini ili iwe baraka iko tupu, inategemea unaitamkia nini siku. Wale waliokuwa wanaambatana nasi tunaongozwa na Yeremia 29:11 mpaka 12. Kitabu cha nabii Yeremia ule mstari wa 29, ule mstari wa 11 na wa 12 hata wa 14, taishia pale. Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtanitafuta, mtakwenda kuniomba, nami nitawasikiliza. Nami mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Nami nitarudishia watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi na kuwatoa mahali mataifa yote, na kuwatoa kati ya mataifa yote na kati ya mahali pote mlipofukuzwa, asema Bwana. Nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo niliwafanya mchukuliwe mateka. Nabii Isaya. Kitabu cha Nabii Isaya. Nabii Isaya 33 ule mstari wa 6. Kitabu cha Nabii Isaya 33 mstari wa 6 anasema, nyakati zako zitakuwa nyakati za kukaa imara na za wokovu tele na hekima na maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo, kumcha Bwana ni hazina ya akiba. Hii ni mistari inayotuongoza ambayo natamani tujifunze kuiombea siku. Jifunze kuombea siku yako inapoanza. Jifunze kuibariki siku yako inapoanza. Jifunze kuyabariki majira mapya unayoingia au mwanzo wa majira mapya unayoyaendea kabla ya kuyaingia. Ngoja nirudie. Jifunze kuiombea siku yako inapoanza. Jifunze kuibariki siku yako inapoanza. Itamkie mema siku yako inapoanza. Jifunze kuibariki na kuiombea siku yako inapoanza. Jifunze kuyabariki majira mapya unayoingia na kuyaombea kwenye mwanzo wa majira. Na kuyaombea kwenye mwanzo wa majira. Nataka tupige hatua kidogo kwa wale waliokuwepo jana, watakumbuka pale tulipoanzia. Mahali tulipoanzia ni pazuri sana, na tamani upaelewe. Namba moja, siku katika maisha ya mtu ni muhimu sana kuliko miaka katika maisha ya mtu. Siku moja ni ya muhimu sana katika maisha ya mtu kuliko miaka katika maisha ya mtu. Maana siku inaweza kuharibu maisha yote ya mtu usipoitazama siku na kuiangalia siku na kuiheshimu siku kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima ujifunze mbinu ya kuiweka wakfu na kuibariki siku kwenye maisha yako. Ngoja nirudie tena hii. Lazima ujifunze mbinu. Nimeita mbinu. Lazima ujifunze mbinu ya kuweka wakfu Na kuibariki siku ya mwanzo wa majira yako kwenye maisha. Kila mwanadamu ana majira yake katika maisha yake. Majira yake ya kuzaliwa, majira yake ya kuolewa, majira yake ya kupata watoto, majira yake ya kuoa. Hayo ni majira katika maisha ya mwanadamu. Na kila majira na kila nyakati, jifunze mbinu ya kuweka wakfu na kubariki majira unayoyaendea au majira uliyoyaingia. Siku niliposherekea Bwana Yesu asifiwe. Leo mafundi mitambo amepata shida. Siku nilipofikisha miaka 50 ya kuzaliwa kwangu, miaka michache iliyopita sasa, Mungu alinifundisha namna ya kubariki majira nayoyaendea. Utakubaliana na mimi ya kwamba majira yanapofikisha miaka 50, unapofikisha miaka 50, wataalamu wa afya wanasema kuna magonjwa nyemelezi yanayokuja automatiki kwenye lango la majira mtu anapofikisha miaka 50 and above. Kwani kasimama kwenye lango la miaka 50, nikasikia, nikaiambia majira miaka 50, sikia. Najua watafiti na wachunguzi wa mambo ya afya wanasema miaka 50 kuna magonjwa nyemelezi. Mimi katika jina la Yesu hayatakuwepo kwangu, hayatatajwa kwangu, hayatasimama kwangu. Nimesimama wapi? Kwenye lango la majira la miaka 50 ya kuzaliwa kwangu. Nakaa kinyume na kila magonjwa yanayotajwa kwamba yanaonyemelea watu wanapofika miaka 50. Nikamwambia miaka yangu itakapoongezeka, mifupa yangu haitakomaa. Oh, nitakuwa na ubichi kama kijana, kama umande wa asubuhi. Kwa nini? Nimesimama kwenye malango ya miaka 50 na itabiria mema, na kataa magonjwa, na kataa unabii uliotolewa na madaktari ya kwamba miaka 50 unaanza kushuka immunity. Oh, miaka 50 yangu immunity yangu itakuwa constant. Lakini lazima usimame kwenye hayo malango, uwe na mbinu ya namna ya kuyabariki na kuyatamkia mema hayo malango na majira unayoingia. Ukiingia kimya kimya utakutana na iliyotabiriwa. Si wataalamu walishasema? Na wewe uka-accept. Sema Bwana, Bwana, unajua umri ukishasogea Bwana, saa nyingine kisukari, unajua na saa nyingine pressure. Umekubali. Na sasa hii ni pressure yangu. Hata baba yangu ana ya, umeirithisha. Acha hiyo Bwana, wewe sio baba yako, wewe sio mama yako. Japo alikuleta duniani, uko hapa kwa kusudi, uko hapa kwa mpango wa Mungu, hauko hapa kwa bahati mbaya. Tabiria maisha yako, tabiria siku yako, itamkie mema, itamkie baraka, na hiyo baraka itakuwa. Nimekuja kukufundisha kwenye mwanzo wa mwaka huu ili uanze kutamka mambo kwa ajili ya mwaka huu. Oh, haleluya! Ili kitu fulani kizaliwe. Kwa hiyo, narudia tena, jifunze mbinu za kuweka wakfu na kuibariki majira mapya unayoyaendea. Maana majira unayoyaendea hujawahi kupita, njia unayoiendea hujawahi kupita, hatua unazopita hujawahi kupita, njia unayoipitia unahitaji kuuliza uliza, na ukikosea kuuliza utapotezwa, na usikubali kupotezwa. Oh, haleluya! Ni lazima ukae kwenye jambo la kimkakati, ukijua kwamba maisha ya mwanadamu yako under season, yako kwenye lango la majira, utatembea sawasawa. Kuna vitu havitakuonea. Biblia inasema hata ujapokuwa mzee utakuwa na utomvu. Hiyo mistari inawahusu nani? Waliookoka, wanaojua kuyakabili malango na majira. Anasema hata ujapokuwa mzee, hivi tunajuaga mifupa inakauka. Mwambie Bwana, hata nijapokuwa mzee mifupa yangu haitakauka, itakuwa na nguvu. Haleluya. Kumbuka jana tumesema itakuwa na nguvu kama umande wa asubuhi wa ujana.
Unajitamkia nini kila kunapopambazuka siku yako? Wengine wanatamka kushindwa, mimi natamka ushindi. Haleluya. Kwa hiyo ukishajua hiyo mbinu, angalia hizi seasons zimegawanyika vipande vipande, tofauti na mtu mwingine. Kuna wengine ni season ambayo unakuta ni season unaanza kupata wajukuu. Usipokaa sawa unazeeka mara moja. Na unaambiwa tu nimeshaanza kupata wajukuu, unajua wewe mwenyewe uzee is a mindset. Niangalie tena. Uzee mindset. Piga sawa sawa pamba. Vaa na kiatu chako sawa sawa. Weka na pochi yako mahali hapa sawa sawa. Tembea kwa kujiamini sawa sawa. Unajua ukiwa umependeza na umevaa vizuri, automatic unatembea ukijiamini. Oh, haleluya. Wakikuuliza mbona bado unatembea kama mdada, waambia ni mdada wa jana ambaye naishi leo. Oh, haleluya. Ngoja nikwambie, kuna watu majira yakisogea hawapigi tena mswaki, hawapaki tena mafuta, anabaki na nguo zile za zamani. Wewe waulize wamama wengi sana hawanunui nguo mpya. Uongo kweli? Okay, hiyo tutaongea baadaye. Wamama wengi sana kuna age wakifika hawaendi tena up to date, hawaendi tena na fashion, wamejikatia tamaa, wamejichokea. Ngoja nikwambie, nimekuja kuamsha kitu ndani yako. Usijikatie tamaa, usijichokee, tembea, vaa kiatu chako sawa sawa. Ukiingia kanisani gonga, wasikie umeingia. Ukikaa kaa sawa sawa. Oh, nataka nikwambie, oh, nataka nikueleze, kama umeibariki siku yako, siku yako ni baraka. Uzee wako ni baraka, ujana wako ni baraka, maisha yako ni baraka, ndoa yako ni baraka, kila kitu kwako ni baraka. Kuna mtu mmoja amshangilie Bwana. Geuke jirani yako mwambie acha kujiachia, acha kujichokea, umejichokea. Oh, haleluya. Nawapenda sana wa mama wa mkoa wa Kilimanjaro. Hata wanapokuwa wazee anavaa kigauni chake namna hii. Hoja waona wakiingia kanisani. Weka fuatilia mama Kilimanjaro, ni mzee kabisa, ni bibi, lakini amevaa kigauni chake namna hii, kimepita tu kidogo kwenye magoti, alafu na kipochi chake. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo lazima ujue mbinu za kuweka wakfu na kuibariki season unayoingia. Ukikosea hapo, adui anaingia, anawekeza vitu. Yaani piga hatua. Sijue tafsiri za kibiblia juu ya siku. Siku hujumlisha mchana na usiku. Kwa hiyo unapoombea siku na kuibariki siku kibiblia ni 24 hours. Kibiblia tafsiri ya siku ni usiku kujumlisha na mchana. Kwa hiyo lazima uombee unapoibariki siku, usibariki mchana wako tu, bariki na usiku wako. Kwa sababu kibibilia siku ya ikamiliki lazima iwe na usiku na mchana. Okay, unaniambia umeitoa wapi? Mwanzo 1:5. Mwanzo 1:5. Kitabu cha Mwanzo 1:5. Mimi nimekuja kukusaidia kubadilisha mindset yako. Kama utakaa kwenye hili darasa mpaka mwisho, nataka nikwambie hautakuwa wa kawaida. Kuna vitu utatamka vitaanza kutendeka. Semina nyingine nikija hapa tunakutana na shuhuda hapa za mambo Mungu ametenda. Kuna watu tu wanahitaji kutamka magonjwa yaliyoko kwenye miili yao yaondoke bila kuwekewa mikono, bila kuwekewa mikono na mtu. Unasema nakataa ugonjwa. Biblia inasema tutakuwa na uzima tele. Biblia inasema tutakuwa na afya tele. Nakataa. Kuna vitu tu hapa tutafanya declaration kwenye ulimwengu wa roho. Kuna vitu vitakuachilia, utawekwa huru kutoka kwenye thickness zote zilizokukalia. Angalia Mwanzo 1:5. Anasema Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Kwa hiyo siku inajumlisha mchana na usiku, ndiyo inaitwa siku. Kwa hiyo inapofika saa ya kuibariki siku yako, anza kubariki asubuhi yako, jioni yako na usiku wako. Unaibarikije? Angalia Zaburi ya 91. Zaburi ya 91. Zaburi ya 91. Zaburi ya 91. Kunapopambazuka unaisoma Zaburi ya 91 mstari wa 11. Zaburi ya 91 mstari wa 11. Anasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zako akulinde katika njia zako zote, mkononi mwako atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, na mwana simba na joka utawaseta miguuni mwako. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa umeijua jina langu. Utaniita nami nitakuitikia, nitakuwa pamoja nawe taabuni, nitakuokoa, nitamuokoa na kumtunza. Lakini ikifika jioni, unasoma kuanzia 1 mpaka 6. Mlango huo huo anasema, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema na Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumaini. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na tauni iharibio. Kwa manyoya yake atanifunika, chini ya mbawa zake nitapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Angalia, amekava masaa 24 kwenye maombi ya Zaburi ya 91. Ngoja tuirudie tena, ngoja turudie tena. Angalia, nianze mstari wa 4. Anasema kwa manyoya yake atakufunika. Anakufunika wakati gani? Wa usiku. Anasema katika manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Kwa nini? Kwa sababu uaminifu wake ni ngao na kigao. Alafu mstari wa 5 anasema hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Alafu anaendelea anasema wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Angalia, anazungumza usiku, anazungumza mchana, anazungumza adhuhuri. Okay, Waswahili adhuhuri ni saa ngapi? Jioni kama saa hii ni adhuhuri, muda huu ni adhuhuri, kukipambazuka ni alfajiri. Kwa hiyo angalia ile total covering ya siku iko kwenye Zaburi ya 91. Ukienda ule mstari wa 11 anasema atakuagizia malaika watakuongoza katika njia utakao kwenda, maana yake mchana. Ikifika jioni anasema hata ule mshale upitao gizani wewe usiouona hautakupata. Kwa nini? Kwa mbawa zake, kwa manyoya yake atakufunika. Wakati gani? Wakati wa usiku ukiwa umelala. Kwa hiyo unapoanza kuibariki siku, anza kubariki alfajiri yako, anza kubariki asubuhi yako, anza kubariki mchana wako, anza kubariki adhuhuri yako, anza kubariki usiku wako. Maana kibibilia siku ni mchana na usiku. Ngoja turudie tena mstari wa 5 kwa kitabu cha Mwanzo. Nafundisha ili kidogo kidogo ili unielewe. Anasema hivi, Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa hiyo siku ili itimie ina mchana na usiku. Usifanye kama magereza. Jeshi la magereza mchana ni siku na usiku ni siku. Wangapi wanajuaga? Ukifungwa miaka 30 unatumikia 15, kwa sababu wao wanahesabu mchana ni siku na usiku ni siku.
Kwa hiyo badala ya 30 unatumikia 15. Lakini kibibilia mchana hautimii kuwa siku kama hauna usiku. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Kwa hiyo Mungu anayeangalia siku kuliko miaka. Mungu anaangalia siku kuliko wiki. Mungu anaangalia siku kuliko kitu kingine chochote. Siku ni muhimu sana. Ukijifunza kuijua siku na kuibariki siku na kuiombea siku, maisha yako hayatabaki kama yalivyo. Haleluya. Kwa hiyo ukishagundua hilo, siku ni kipindi kilicho na siku zaidi ya moja kimatukio. Hebu tuangalie kwenye kitabu kile cha Mathayo 24. Kimatukio. Sasa nafundisha kiwalimu na Roho Mtakatifu akusaidie kuelewa. Angalia Mathayo 24 ule mstari wa 38 na 39. Anasema, kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue, hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwa kondeni, mmoja ataliwa, mmoja aachwa. Anazungumzia siku. Ngoja nirudie. Kwa maana kama vile siku ya Nuhu ndivyo itakavyokuwa kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa na kuoa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. Kibibilia hawakutambua muda alioingia. Kwa hiyo siku ni muhimu sana juu ya safari yako ya kwenda mbinguni. Maana mwana wa Adamu atakuja kama mwivi na atakuja siku. Alafu wanamuuliza itakuwaje siku hiyo? Wanasema hakuna ajuaye wala malaika. Hakuna ajuaye wala malaika. Maana yake lazima ujifunze kukaa kiroho kila siku. Okay. Lazima masaa yote, siku zote uwe umeokoka. Labda niseme kwa lugha rahisi, masaa yote, siku yote lazima uwe umeokoka. Maana atakapokuja, atakuja kwenye siku. Kama vile ambapo Nuhu aliingia kwenye safina hawakujua, ndivyo itakavyokuwa siku ya kurudi mwana wa Adamu. Sijui kama kuna wangapi wanamkumbuka Dean Amazia Mweta. Alikuwa msaidizi wa askofu wa kule kaskazini mashariki, Tanga, Lushoto. Siku moja alikuwa anahubiri juu ya siku ya mwisho. Alafu akauliza watu wangapi wako tayari siku ya leo Kristo akija kuondoka. Sitaisahau hiyo siku. Mimi sikupata shida kwa sababu ni mimi nilifanya hayo maandalizi ya hiyo siku ya mwisho. Maana kuna vitu alitaka viandaliwe. Na hapa mna kikundi cha tarumbeta. Kwa hiyo usharika wa Arusha mjini una room hapa wanaita sacristia room, na upande huo una room. Kwa hiyo kutokea madhabahuni unaweza kuaccess huko kuna chumba na huku kuna chumba ambacho kinatoka nje. Wanatheolojia wanakiita sacristia room. Huko ndiko chakula cha Bwana kinatunzwa. Kwa hiyo baba dini akaniomba niandae wapiga tarumbeta. Wakakaa kwenye hicho chumba kimojawapo.
Na kanisa la Arusha mjini lilikuwa limejaa kwa ajili ya semina. Alafu akasema Bwana atakuja siku tusiozani. Na Biblia inatueleza atakuja na parapanda. Sasa nauliza swali, wangapi hapa wako tayari kwenda mbinguni just now? Watu wakanyosha, akasema mna uhakika? Sasa ndio tunaondoka. Alafu akawaambia wale wapiga tarumbeta, nitakaposema nyinyi huko njoni mkipiga tarumbeta kwa nguvu. Ngoja nikwambie, kanisa la Arusha mjini halikutosha mlangoni. Wangapi wamejiandaa kwa ajili ya hiyo siku? Hiyo siku ni ya kuogofya, hiyo siku ni ya kutisha. Wale ambao watakuwa na ujasiri ni waliojiandaa kwa ajili ya hiyo siku, waliovaa mavazi yaliyofuliwa kwa damu ya mwana kondoo. Hao ndio hiyo siku watahimili hicho kishindo. Alafu wale jamaa wakatoka na tarumbeta, walikuwa wamevalishwa wote majoho meupe, wote walivalishwa majoho meupe, wote walivalishwa majoho meupe, wakafunika na wakatengeneza na kofia ya karatasi kwa wamezivaa hivi zimesimama, alafu akwe pororo. Nataka nikwambie, walibaki wa mama wanne wamepiga magoti, wakasema Bwana tunakungoja, Bwana tunakungoja, tuko tayari kuondoka. Wababa wote vita ile ilitushinda, hapakuwa na cha mzee wa kanisa, wote tulikutania pale uwanja, pale mlangoni. Ngoja nikwambie, iombee siku, ibariki siku, mwambie Bwana hiyo siku nisiachwe. Ndio maana wanasema hata wanapoombea siku kwenye msiba, wanaombea siku ya atakayofuata. Sitasahau ushuhuda ule mzee. Alafu akasema hii, hawa ndio wamngojeao Bwana, watu wanne waliobaki humu ndio wanaomngojea Bwana, watu wanne ndio walioko tayari kwenda. Piga picha ya hiyo siku. Wapare wanasema henese ya mteruandama. Haleluya. Siku, nasema nazungumzia umuhimu wa nini? Siku. Kwa hiyo siku ni muhimu sana sana. Angalia Petro wa pili. Naweka tu bado msingi. Kuna mahali na kwenda, nataka nikwambie somo hili ni zuri, mwalike na mwenzako. Usiwe mchoyo wa kulipokea peke yako. Mwalike na jirani yako. Petro wa pili mlango wa 3. Petro wa pili 3:8. Petro wa pili, waraka wa pili wa Petro mlango wa 3. Waraka wa pili wa Petro mlango wa 3 ule mstari wa 8. Lakini wapenzi, msilisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Siku. Kwa hiyo Mungu anaangalia siku kuliko miaka. Ni hataji, ukimwangalia atataja tu historia ya miaka, lakini Mungu anashughulika na mtu kwenye lango la siku. Anasema, ngoja nirudie tena ule mstari wa 8. Lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Ngoja niwape ushuhuda moja. Labda nishaye kusema. Siku moja Mungu akatusaidia, tukawa tumejenga mahali. Alafu tukaingia hiyo nyumba tuliojenga. Alafu usiku huo huo Mungu akasema, kwa utumishi ndio kupa, sijakuitia ukae hapa. Fikiri usiku huo huo ndo tumeingia. Alafu mke wangu akaniambia ni uchovu wa kuhama. Nikasema hapana, namjua Mungu anavyosema. Alafu nikamwendea mchungaji wangu. Nikamwambia mchungaji, jana tumehamia na ulikuja ukatuombea, lakini at the same night Mungu anasema hakutuitia kukaa pale. Unajua alijibuje? Bwana anasema utajenga nyumba na utakaa ndani yake. Lakini sipati amani. Nikamwendea baba mwingine wa kiroho aliyenilea pia. Baba, nimehamia jana Sipati utulivu. Lakini Mungu amesema na mimi. Yeye akaniambia it's a very premature hayo maono, hebu tuyaombee. Sikutosheka, nikaenda kwa mwalimu mkuu. Sasa uniulize mwalimu mkuu kwenye nchi ni nani? Kuna mtu kwenye nchi tunamuitaga mwalimu mkuu. Nikaenda kwa mwalimu mkuu, nikamwambia mwalimu, jana. Akaniambia sina mashaka na Mungu wako, sina mashaka na kitu Mungu alichokuambia, lakini maswali matatu. Usiende kumuuliza ule mzee swali, anakupa assignment, hakupi jibu. Kwa akanipa assignment, akaniambia okay, sina mashaka na hicho Mungu alichosema na wewe, lakini tumuulize Mungu uende wapi? La kwanza uende wapi? La pili nipe pesa. La tatu lini? Kwa hiyo nenda kakae kwenye ile nyumba very comfortable, lakini wakati una maswali, niende wapi? Lini? Nipe pesa. Kama ni yeye Mungu akijibu maswali haya, usije ukaipeleka hiyo pesa kwenye kitu kingine. Peleka kule ulikoiomba. Ukipeleka kwingine imekula kwako. Kama ni yeye aliyesema, mmoja anakufa siku. Kwa hiyo tukarudi sasa nyumbani. Wapi? Lini? Unajua neno lini maana yake limeficha siku. Wapi? Lini? Tupe pesa. Tukakaa pale miaka 10 na hujanisikia. Tukakaa miaka 10 na ndani ya miaka 13 Mungu akatueleza twende wapi, akatuambia lini twende, na akatupa fedha ambako tunakaa sasa. Ngoja nikwambie, haikuwa rahisi. Na watu wengi sana wameondoka kwenye nafasi Mungu alizowapangia kwa sababu walikosa guidance ya ujumbe Mungu aliowaletea. Nataka nikwambie, kama sio Mungu aliyenisaidia na huyu mzee aliyenisaidia, ningeondoka siku hiyo nikapangishe tena. Kumbuka nimetoka kwenye nyumba ya serikali, maana mimi nilikuwa mtumishi wa serikali. Nimetoka nyumba za serikali, kwa hiyo nimehamia, alafu ghafla Mungu anasema sijakuita kukaa hapa. Lakini nikakumbuka wakati nanunua ile eneo, mke wangu hakulipenda na hakulitaka. Hujanisikia. Hujanisikia. Kuna mahali nataka nimwambie mwanaume mmoja aliyoko mahali hapa, usifanye makosa. Kila mwanamke ni nabii. Awe ameokoka awe hajaokoka, mwanamke yoyote ni nabii. Awe ameokoka hajaokoka, anaona kabla sisi hatujaona. Wanaume niwaambieni leo kitu, wanawake wana macho ya kuona kuliko wanawake wana macho ya kuona kuliko wanaume. Na mwanamke ambaye nyumba yake imeharibika, maana yake macho yake ni kipofu. Anaona adui kabla adui hajafikia nyumba yake. Anampiga adui kabla adui hajataki nyumba yake. Hiyo ni roho iliyowekwa ndani ya kila mwanamke. Mara nyingi nikikutana mwanamke akilalamika nyumba yake imeharibika, namuambia hujakaa kwenye nafasi yako. Sit for your position. Hallelujah. Kwa hiyo nikakumbuka mke wangu hakupapenda, lakini wakati huo nilikuwa sina option, ndio hela, ndio uwezo. Si unajua unakaa Msasani kwa sababu ni uwezo wako na umekusababisha ukae hapa. Haukai hapa kwa sababu nyingine, uwezo. Hiyo tuiache. Haleluya. Kwa hiyo nikaikumbuka ile siku niliyompeleka mke wangu kumuonyesha eneo. Hakulikubali, hakulipenda, hakulitaka. Lakini mimi mwanaume kajenga. Tunahamia, Mungu anasema sikukuita. Na kufundisha kuitii siku ni muhimu sana. Alafu sasa namrudia mke wangu, hivi ile siku uliifanyaje? Sasa tu moyo wangu wa kuipenda ile siku pale, ile eneo. Okay, nataka ndani ya moyo wako ulitamka nini ile siku? Unajua aliniambiaje? Nilisema hapa sitakaa.
Kuna kitu unanisikia? Kuna mtu anasikia? Nikamfuata sasa taratibu. Hebu niambie mwenzangu, ile siku nilipokupeleka pale ukapakataa, moyoni mwako ulisema nini? Hasa moyoni mwangu ulisema hapa sitakaa. Saa nyingine wasemi kwa sauti, wanasema kwa ndani, na siku inaharibika. Hujanisikia. Kuna kitu nataka udake hapa. So lazima upronounce. Unasema kwa ndani. Nafsi yako inasema kwa ndani. Hiki umeleta mchumba, lakini mama anasema hakuambii kwa ndani, anamkataa. Kwa hiyo in the whole process in the spiritual realm imeharibika. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo kuharibika kwa siku sio lazima pronounce, sio lazima useme, hata ndani yako kile unachowaza. Biblia inasema walipokuwa wakiwaza niliwasikia, walipoanza kuomba nikawapa majibu yao. Okay, Mungu akinipa neema siku nyingine nitafundisha mawazo ni ibada. Ukiingia huko kwenye YouTube yangu utakutana na somo linalosema mawazo ni ibada, mawazo ni maombi. Kwa hiyo nikarudi kumuuliza, akaniambia nilisema hapa sitakaa, hapa mahali hapa fai kulea watoto. Na ni kweli bwana, pembeni yetu wote walikuwa wanapiga gongo ati. Japo Mungu alitusaidia, tukiondoka pale haipo tena. Kulikuwa giza, hapa kawa nuru. Hiyo nitaitoa ushuhuda siku nyingine. Lakini ngoja nikwambie, kwa hiyo siku inaharibika sio kwa sababu nyingine. Hata usipotamka, moyoni mwako umekwisha kuiharibu siku. Nataka nikufundishe kitu. Siku imebeba baraka. Mbegu gani unayoipanda kwenye siku ili uizae kwenye siku? Maana siku yako Mungu anaitazama sana kuliko miaka yako. Siku ikiharibika, miaka yako inaharibika. Kwa hiyo usihangaike sana kubariki mwaka, anza kubariki siku. Unapobariki siku, mwaka unaingia kwenye hiyo baraka. Oh, haleluya, haleluya. Kumbuka hiyo, kumbuka hiyo. Tukaondoka. It's a very cost. Kumbe mwenzangu moyoni alisema hapa sikai. Alafu akasema si baba na mabavu, ngoja ajenge. Alafu akapewa support na Mungu, hapa mkai. Kwa nini Mungu hataki ile neno lituathiri kwenye utumishi tulionao pale? Hapa mkai. Ungetii hayasingekukuta. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka ninazungumza siku ilivyo muhimu katika maisha ya mtu. Ni kipimo cha mbali toka siku moja kwenda siku nyingine. Lakini pia siku imebeba maisha ya mtu kiroho, kiuchumi na kiafya. Kumbuka jana nilikwambia siku, kati ya vitu muhimu sana vya kuombea kwenye siku ni afya. Kati ya vitu ambavyo vya kuombea kwenye siku ni afya. Afya ni mtaji wa kila kitu. Okay. Wangapi wanaombea organs za ndani? Watu wengi sana wanaombea total prayer. Total, jana nilizungumza kidogo juu ya kukata bima ya afya ya kiroho. Na jana nikasema wangapi wamekata bima ya afya ya kiroho? Sikupata hata mmoja. Leo ngoja niulize tena, wangapi wamekata bima ya afya ya kiroho? Inawezekana hiyo ni terminology mpya. Unataka kutembea na kufikia miaka mikamilifu Mungu aliyopanga, kata bima ya afya ya kiroho. Unaniuliza unakataje? Unaanza kuiombea afya yako. Una declare afya yako. Unaitamkia afya yako. Nimekupa siri kwamba nilipofikisha miaka 50, kwenye lango la miaka 50, nikasema watafiti, wanazuoni wa mambo ya afya wanasema ukifikisha miaka 50 kuna magonjwa nyemelezi. Mimi simo. Alafu na secure my future yangu ya afya. Ukinikuta niko chumbani naomba peke yangu utasema that guy is crazy. Naanza kuombea kola chakula. Naanza kuombea kola hewa.
Naanza kuombea pafu la kulia, naanza kuombea pafu la kushoto, naanza kuombea utumbo mpana, naanza kuombea utumbo mwembamba, naenda kwenye bone marrow, naanza kuombea damu, natoka kwenye bone marrow naingia kwenye kongosho, natoka kwenye kongosho naingia kwenye ini, natoka kwenye ini naombea figo, natoka kwenye figo naombea bandama, natoka hapo naombea pingili za mgongo, naombea mifupa, vyote naviombea kwa majina, kwa majina, na kukataa kila magonjwa yanayoambatana na organs za ndani za mwili. Watu wengi sana waliookoka wanaomba afya, total health. Toka kuombea total health, ombea items moja moja ya organi ya mwili wako, ya kwamba sitapata kansa, sitapata kisukari, sitapata pressure, sitaanza kuombea. Kata bima ya afya ya kiroho kwenye mwili wako. Nimeona watu wengi sana ikifika saa kuombea afya, Bwana utulinde, Bwana utulinde, Bwana anatulinda, lakini adui anaweza kupita na kuleta uharibifu. Kwa hiyo anza kuombea. Ukinikuta naomba, naombea juu ya ubongo wa mbele, ubongo wa kati, ubongo wa nyuma, naombea macho, macho yangu yatiwe nuru, naombea macho, naombea breathing system, naombea breathing system, na nikimaliza naombea kinywa. Unajua hata kinywa ni cha kuombea. Kuna watu ambao wanapiga mswaki lakini kinywa kinanuka. Unaanza kuomba, unaanza kuombea viungo, unaanza kuombea mifupa yako. Biblia imesema na mfupa wako hautavunjika. Unaanza kuomba, unaanza kuomba, lakini lazima neno la Mungu likae ndani yako ili uombe scriptured, uombe kwa kupitia neno. Nataka nibadilishe mtazamo wako wa kuombea, maana kama unaibariki siku, lazima ubariki na afya yako kwenye siku. Kama unaibariki siku, bariki imani yako kwenye siku. Kama unaibariki siku, bariki uchumi wako kwenye siku. Mambo matatu. Haujanisikia, ngoja nirudie. It's very important. Hii ni daily routine. Unapoibariki siku, bariki siku juu ya afya yako. Unapoibariki siku, ibariki siku juu ya uchumi wako. Unapoibariki siku, ibariki siku juu ya imani yako. Imani yako ni ya kutunzwa, imani yako ni ya kulindwa, imani yako ni ya kupiganiwa. Kumbuka kichwa chetu. So unakumbuka kichwa chetu kinasemaje? Kichwa cha semina hii kinasema namna hii. Oh, Bwana Yesu nisaidie. Kichwa cha semina hii kizuri kweli kweli. Kinasema jifunze kuibariki na kuiombea siku yako ili kutengeneza hatima yako. Okay. Ayubu 3. Ayubu 3. Ule mstari wa kwanza. Ayubu 3. Kitabu cha Ayubu 3. Na sasa nakimbia kweli, sijui nani anazinyonga. Kitabu cha Ayubu 3. Angalia ule mstari wa kwanza. Baada ya hayo akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Oh, kumbe unaweza kuilaani siku. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mwanaume ametungishwa mimba. Nazungumzia siku. Alafu anaendelea anasema, siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie kutoka mbinguni, wala mwanga usiiangazie hiyo siku. Haya maombi mimi sijawahi kuona. Ayubu anadili. Alafu angalia, anasema ishikwe na giza tupu, kuwa yake wingu na likae juu yake, chote kifanyacho siku kuwa giza na kiitishe. Tena usiku huo na ushikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala usitiwe katika hesabu ya miezi. Tazama usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe.
Na walaaniwe hao waulaanio mchana, na hao walio tayari kumwamsha huyo Lewiathan. Angalia, angalia maneno yale yalivyo magumu. Kwa hiyo siku unaweza kuibariki na siku unaweza kuilaani. Ni kiasi gani tunaombea siku? Tuko bado mwanzo wa mwaka wa 2024. Nataka ubadilishe mtazamo wako wa kimaombi, kwa sababu hili ni jambo la kimaombi. Uanze kuibariki na kuiombea siku na kuitamkia siku mema juu ya maisha yako. Wewe wakati umelala, wenzako asubuhi alfajiri, nimekuambia wakati umelala, wao wenzetu wanaamka mapambazuko. Alfajiri wameshaamka, wanashughulikia mambo matatu. Wakienda kuswali wanashughulikia mambo matatu: afya, imani na uchumi. Kwa hiyo kunapopambazuka, hata ukienda dukani kwao hawana shida, wanafungua muda wanaotaka, wanajua wamecontrol economy through the day. Siku yako ni ya baraka, itamkie mema. Siku tulisoma katika Zaburi ya 110 ya kwamba siku ni tumbo tupu. Okay, twende Zaburi. Twende Zaburi. Zaburi ya 110 mstari wa 3. Kama naweza kutuwekea ubaoni nitashukuru. Zaburi ya 110 mstari wa 3. Anasema watu wako wamejitoa kwa hiari yao siku ya uwezo wako, kwa uzuri wa utakatifu wako toka tumbo la asubuhi unao umande wa ujanani. Kwa hiyo asubuhi ina tumbo. Asubuhi ina tumbo. Lakini jana nikakwambia it's empty stomach. Lazima uitamkie neno, inahitaji uifeel na inahitaji wewe uitamkie siku neno la baraka ili ifanyike kuwa baraka. Kama siku yako umeiacha tupu, na nikasema kuna uhusiano wa siku ya mtu katika uso wa nchi na siku ya mtu katika anga. Kwa hiyo matamko yako ya kiimani yatasaidia kutengeneza siku katika maisha yako iliyoharibika. Angalia, anasema siku hiyo na iwe giza. Hebu fikiri, watu wengine mtoto alipozaliwa kwa mara ya kwanza aliyemtamkia neno baya wala sio wewe, wala sio baba, wala sio mama, nesi, nesi, nesi. Wewe ukiwa katikati ya uchungu na maumivu, nesi anasema haka nako kamezaliwa ka kitu gani haka? Kaajabu. Hebu kaangalie kama kunja kunja uso. Kwa hiyo nesi anaweza kuachilia neno baya kwa mtoto wako. Na ndio maana Biblia inasema wale wa mama wazalishaji walikuwa wamejawa na Roho wa Bwana. Roho wa Bwana ndiye anayetakiwa ikae kwa mama wazalishaji. Kwa hiyo mtoto anaanza kupata shida, kumbe neno liliachiliwa na nasi. Liliachiliwa siku gani? Siku ya kwanza ya yule mtoto aliko hiti duniani. Okay, wangapi wajui kitu hiki? Ngoja nikupe siri. Unajua mtoto anapozaliwa ana hiti duniani. Watu wengi hawajui. Mtoto anapozaliwa anakuja duniani na kishindo. Unajua kwa nini wale malaika walijua kwamba amezaliwa mtoto Yesu? Alikuja na kishindo. Watoto wetu wanapozaliwa wanazaliwa na kishindo, wanakuwa heated in the earth. Kwa hiyo unakuta nasi anaanza kusema haka nako haka, hebu kaangalie keusi haka, hata maisha yake atakuwa meusi. Lazima kabla kutoka leba, futa kila neno mtoto alilonenewa, futa kila tamko lilotamkwa. Na nikakwambia wakati ule wazazi wetu wengi walikuwa hawajui, walikuwa ni sifa. Anakuuliza umetoka Mwananyamala, umeleta mtoto gani? Asema bwana, mama ameleta jambazi. Hilo ndio neno la kwanza linalopandwa kwenye mtoto aliyezaliwa. Aise, mbona umetoka huko Mwananyamala, umeleta mtoto gani? Sasa aise, simeleta Bamedi mwingine.
Na wababa waliona proud kusema maneno hayo, lakini maneno hayo yanaharibu na kuumiza watoto. Sasa leo mtoto anapokuwa malaya, anapokuwa barmaid, utamlaumu nani? Kwa sababu neno ulilolitamka la kwanza kwa mtoto wako ni hilo. Angalia kwenye ndoa, maneno yanayotamkwa the first day watu wanapoana, dada, mlango uko wazi, tumekuachilia umchukue dada yetu, lakini mlango uko. Nataka nikuambie atarudi tu, kwa sababu ni the first day. Hayo ndio maneno yaliyoambatana na siku yake ya kuolewa. Yametoka wapi? Kwenye bloodline. Kwenye bloodline. Unajua maneno yanayotoka kwenye bloodline yana nguvu kweli, hujawahi kuona. Yanayotamkwa na mama, yanayotamkwa na kaka, yanayotamkwa na mjomba, yanayotamkwa na bibi. Ndio maana anasema mjomba amesemaje? Mjomba ana nguvu. Wengine wanasema shangazi amesemaje? Kabla bibi harusi hajatoka, shangazi amesemaje? Shangazi anakaa mlangoni anasema hatoki hapa mpaka nipewe kanga. Okay, wewe mpe kanga, lakini asiseme maneno mengine, kwa sababu ile day one inaweza kuharibu ile ndoa. Maneno gani yanayotamkwa kwenye siku yako, kwenye mwanzo wa siku yako, yanaweza kuharibu maisha yako. Hebu tuwabless siku ya kuolewa kwao, hebu tuwabless siku ya kuolewa kwao, tuwamtamkie baraka. Huko unakolewa ukawe mama wa wafalme, huko unakolewa ukazae wafalme, huko unakolewa ukazae makuhani, watoto wa kike na wa kiume wazunguke meza yako ya chakula. Huko unakolewa hakutakuwa na tasa wala kuharibika mimba. Ndivyo ninapokubariki mwanangu, nenda na baraka hizo ziambatane pamoja na wewe, na huko nako kwenda wewe ukawe chanzo cha baraka. Maneno yanayotamkwa siku ya kwanza ya tukio ya msimu yana nguvu ya kutengeneza hao watu wanaoingia kwenye huo msimu. Sasa hebu fikiri kidogo. Ayubu anasema hiyo siku isikumbukwe, ifutwe, iwe giza, isizae hiyo siku iwe tasa. Kwa hiyo kumbe tumelaani siku zetu wenyewe katika maisha yetu. Kwa hiyo tunahitaji maombi ya kuombea siku. Mimi sishughuliki na mwaka, nashughulika na siku. Maana ndani ya siku kuna wiki, ndani ya siku kuna miezi, ndani ya siku kuna miaka. Mgeuke jirani yako mwambie umewahi kusikia neno gani gumu na ulichukua hatua gani? Siku ile ya send off walisemaje? Siku ile ya kitchen party walisemaje? Siku ile wakikutoa walisemaje? Na wewe ulipoingia kwenye ile boma la wale watu walikupokeaje? Ni neno gani lililozungumzwa la kwanza? Futa kila neno lisilomtukuza Mungu kwenye majira yoyote yaliyopita kwenye maisha yako. Futa maneno uliyoyasikia na ukachukulia tu kirahisi. Futa maneno uliyotamka we mwenyewe kwa ujinga na upumbavu na kwa kutokujua. Maana kila neno unalolitoa ulimini mwako utalitolea hesabu siku ya mwisho. Biblia ndio inavyosema. Nazungumza juu ya kuibariki siku, na siku inaweza ikawa laana. Angalia Yeremia 20 mstari wa 14. Yeremia, hii ya Ayubu tutairudia huko mbele ya safari tena kidogo. Yeremia 20 mstari wa 14. Yeremia 20 mstari wa 14. Anasema maneno haya: na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Nimewahi kumsikia mtu akisema laiti nisingelizaliwa, sipendi siku ile niliyozaliwa. Niliwahi kumsikia mtu mmoja akasema sipendi siku niliyozaliwa mtoto wa kike. Nikamuuliza, unajua unachokisema? Najua unajua madhara yake unachokisema. Kwa hiyo Yeremia Anasema na ilaaniwe hiyo siku, na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyonizaa mama yangu. Ukienda mstari wa 10 anasema na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema amezaliwa mtoto mwanaume, akamfurahisha. Kuna watu wameomba na kuombewa ukombozi, hawajavuka kwa sababu walikuwa casted, wako under curse. Hebu fikiri, anasema hata yule aliyempelekea baba ujumbe ya kwamba amezaliwa mtoto wa kiume naye alaaniwe. Acha nirudie tena pale, inawezekana kuna mtu anielewe. Na ilaaniwe siku niliyozaliwa, isibarikiwe siku ile aliyozaa mama yangu. Na alaaniwe mtu yule aliyemletea baba yangu habari akisema amezaliwa mtoto mwanaume, akafurahi. Angalia, mtu huyo na awe kama miji ile ambayo Bwana aliiangamiza, asijute na asisikie kilio asubuhi na kelele za fujo adhuhuri. Okay. Wangapi ambao Mungu amewapa neema ya kwenda Israel? Wangapi wamewahi kutembelea kando kando ya bahari ya Galilaya? Alafu Biblia inasema Yesu akaitazama Betsaida na Korazini akailaani. Walioenda Israel unajua haijajengwa mpaka leo. Na wana archaeolojia, wa archaeologist, watu wa mambo ya kale, wanasema ulikuwa ni mji mkubwa uliostawi. Alafu Yesu akautazama akasema miujiza imetendeka kwenu lakini hamjaamini. Akalaani Korazini na Betsaida. Nataka nikwambie till now, toka wakati wa Yesu haijajengwa. Nguvu ya neno la siku inaweza kuharibu eneo. Nataka tu twende hatua kwa hatua, kwa sababu nazungumza juu ya siku inayoharibu mtu, lakini siku inaweza neno lililotamkwa kwa siku linaweza kuharibu eneo. Akautazama ule mji akaulilia, akaitazama Yerusalemu akaililia, akasema laiti ungelijua majira ya kujiliwa kwako ungelitubu, lakini imefichwa machoni mwako. Huu ni mzigo juu yako na watoto wako. Angalia, Yerusalemu ni mzigo mpaka leo. Kwa hiyo maneno yanayotamkwa katika siku yana impact kwenye maisha yetu. Maneno yanayotamkwa yana uharibifu mkubwa kwenye maisha yetu, kama maneno hayo hayatokani na Mungu. Utakapoenda pale ndio utajua. Utakapoona yale mawe pale pamekaa pale hamna chochote, unaambiwa ni mji ulikuwa umestawi pale, unajua ni karibu na nyumbani kwa kina Petro pale, unajua mama yake Petro aliponywa homa, unajua pale. Lakini leo hakuna kitu chochote, ni mji uliolaaniwa. Kwa hiyo siku inaweza kuharibu maisha ya mtu, siku inaweza kuharibu mji, siku inaweza kuharibu eneo. Siku moja tu unaweza kufanya makosa. Rafiki yangu akaniambia anatembea na baskeli. Kila mara nilikuwa namhubiria, ananiambia mimi nitaokoka tu. Alafu siku moja akanywa pombe, akaendesha gari, alafu akaingia chini ya gari akati anaendesha. Kwa akavunjika, leo anatembea na baskeli. Thank you God, ameokoka kwenye mazingira magumu. Lakini ananiambia siku ni moja tu imesababisha nimekuwa kilema. Siku moja tu nililewa. Siku moja tu ndio ingia kwenye gari. Gari lile likajikunja mpaka likakatwa kwa grenda kunitoa. Siku hiyo tu maisha yangu yote yameharibika. Nataka nikwambie jioni ya leo, wangapi wako tayari kuombea siku na kufuta kila neno wanalolijua na wasilolijua lililotamkwa kwao Mengine alitamkwa na manasi, mengine alitamkwa na baba mkwe, mengine alitamkwa na mama mkwe, mengine alitamkwa na mawifi, mengine alitamkwa na mashangazi, mengine alitamkwa na mashemeji. Yameharibu maisha yako. Ni jioni ya pekee sana leo. Natamani leo tushughulike na maneno tuliyotamkiwa, tusiyoyajua, hatukuyasikia. Mengine yalitamkwa tukiwa watoto, lakini matokeo yake tunatembea leo katika mateso. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Naweza kuendelea na kuendelea. Ni somo tamu gumu kidogo, lakini naweza kukusaidia. Naweza kusaidia. Siku. Hata wokovu ni siku moja tu. Siku. Kuna watu hapa wanaweza kutuandikia ushuhuda. We kama huwezi kutuandikia tu ushuhuda jinsi ambavyo siku moja iliharibu maisha yako. We tuandikie tu kwenye karatasi, tuletee, tupe. Tatusaidia sana. Siku. Siku tu inaweza kuteketeza kabisa na kuharibu ndoa ya mtu. Siku. Siku tu inaweza kusababisha ukapata ugonjwa na usipone. Siku. Tafakari kidogo. Naomba vyombo vitulie kidogo. Wakati watu wanatafakari, tafakari kidogo. Tafakari kidogo. Mimi sijui kwenye maisha yako kitu gani kimewahi kuachiliwa. Na sasa matokeo yake ndivyo unavyoishi sasa. Ayubu akasema hiyo siku isikumbukwe. Hiyo siku iwe tasa. Tena Ayubu akaenda mbali zaidi akasema hiyo siku isihesabiwe katika siku. Wasomaji wa Biblia wanafahamu kwenye kitabu cha Kutoka 12 ule mstari wa kwanza, wana wa Israeli waliambiwa itakuwa siku ya mwanzo wa miezi kwenu. Maana yake kuna historia inafutwa kwa Wayahudi, inaanza historia mpya kwenye kitabu cha Kutoka 12. Wanapotoka kwenye nchi ya Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi, Biblia inasema mtakapomchinja huyo mwanakondoo wa Pasaka, itakuwa mwanzo wa miezi kwenu, itakuwa mwanzo wa siku kwenu. Sema Musa na makutano yote. Maana yake ni nini? Kuna historia inafutwa. Natamani jioni ya leo, kwa maombi ya jioni ya leo, historia nyingine ifutwe na historia nyingine ianze. Historia nyingine ifutwe na historia nyingine ianze. Oh, haleluya. Kwa nini anawaambia wana wa Israeli hii itakuwa ni mwanzo wa siku kwenu? Wasomaji wa Biblia wanafahamu. Utasoma tu kwa wakati wako kwenye Mwanzo 12 ule mstari wa kwanza. Kuna siku zinafutwa na Mungu, wanaambiwa mtakapoondoka katika nchi ya Misri itakuwa mwanzo wa siku kwenu, itakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Sema na makutano ya Israeli. Na mimi nataka kwenye semina hii ya siku 8 wawepo watu ambao itakuwa ni mwanzo wa maisha kwao, itakuwa ni mwanzo wa miezi kwao. Kwa nini? Kuna mizigo walikuwa wamebeba inaondoka na maisha mapya yanaanza, nguvu mpya inaanza, mwendo mpya unaanza, afya njema inaanza. Oh, haleluya! Tafakari. Inawezekana hata watoto wako ni maneno magumu uliwanenea kwa sababu tu walikukasirisha. Tutakavyoendelea kusoma kule mbele nitafundisha kwamba pia sio kila mdomo unaweza kutoa baraka. Huwezi kutoa kitu ambacho huna. Faith, huwezi kutoa kitu ambacho huna. Ngoja nirudie tena. Huwezi kutoa kitu ambacho huna. Sio kila mdomo unaweza kutoa baraka. Lazima wewe uwe blessed ndipo bless. Hujanisikia? Lazima uwe blessed ndipo release blessing. Kama wewe mwenyewe sio blessed, huwezi kubless. Ukiacha zile blessing ambazo is automatic for the position. Jana nilikufundisha blessing ambazo ni za position. Kuna blessing ambazo haijalishi babako ni mlevi, haijalishi babako anakula ugoro, haijalishi kile kinywa kinakunywa pombe, lakini kwa sababu ya position, yeye ni baba, biological father, anaweza kukubless na anaweza kukukasi. Kitu gani alicho na nguvu nacho? Position. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, Nimesema kile ulichotamani niseme siku ya leo. Nimesema kwa lugha iliyo rahisi na nyepesi sana. Kwa wanaotusikiliza kwa njia ya redio, wanaotutazama kwa njia ya television, popote pale ambapo tunasikika. Mungu, ninakusihi katika jina la Yesu, mpe kila mmoja wetu nafasi ya kutafakari ndani yake juu ya siku. Maana ukibariki siku, siku yako itakuwa baraka. Ukilani siku, siku yako itakuwa laana. Ukiacha siku yako tupu, hautapokea matunda yanayotokana na siku. Maana siku ina matunda yake. Biblia inatuambia ya kwamba ilipofika siku akaiambia ardhi, toa matunda yako, toa majani, toa miche yenye mbegu, kiwe chakula cha watu hawa. Ardhi ikatoa. Unapoibless siku na anga likaipokea ile blessing, anga linaiambia ardhi, toa baraka kwa ajili ya mtu huyu. Baba, katika jina la Yesu, maisha tunayoishi ni matokeo ya maneno yaliyoachiliwa kwenye siku zetu, kwenye mwanzo wa siku zetu, kwenye majira mapya ya siku zetu. Tunakuja kwako jioni ya leo. Sisi kama kanisa tunakuja kwako jioni ya leo, tunaomba rehema, tunaomba msamaha kwa ajili ya maneno yaliyoachiliwa kwenye maisha yetu kinyume na Mungu aliye hai, yakaleta ukwazo, yakaleta vikwazo. Bwana turehemu na Bwana tusamehe. Kila mmoja aombe, kila mmoja aombe. Hii ni semina maombi, hii ni semina ya kimaombi. Mimi sijui ni wapi ulikokutana na maneno magumu. Nina ujumbe wa mtu mmoja alinitumia, akaniambia nifanyeje, nimeolewa ndani ya miaka 6, alafu mume wangu akapata ajali ya gari. Katikati ya ajali akiwa hospitalini akaniita, akaniapisha nisiolewe na mwanaume yoyote asilale kifuani kwangu. Akaniapisha. Anakuja niambia, mtumishi, nina miaka 32 tu, ninafanyaje? Kiapo na maneno aliyoachiliwa na mume wake, alafu baada hapo mume wake akafa. Kwa maneno yale yamemfunga yule mama kwa kiwango ambacho akaja kwangu niambia, mtumishi, navukaje hapa? Maana mume wangu alipata ajali kwa akiwa hospitalini Nairobi, akaniita akaniapiza nisije nikalala na mwanaume yoyote na nisije nikaolewa. Na ndio maana katikati ya maumivu na msiba unahitaji ujae Roho Mtakatifu ndani yako. Wengi wanatamka maneno magumu sana katikati ya season mpya ya kufiwa. Sijui kama kuna mtu ananisikia hapa. Kuna mtu nasema naye hapa. Maisha yake yamekwama kwa sababu ya maneno magumu aliyozungumza katikati ya msiba, katikati ya msiba. Mwingine akanifuata akaniambia, mtumishi, nilikuwa na mchumba, tukachanjiana damu. Akachanja damu yake nami nikachanja damu yangu, nikanyonya damu yake na akanyonya damu yangu, alafu tukaambiana hata mmoja asimwache mwenzake milele. Alafu ghafla ameniacha, ameenda kuoa mke mwingine. Kila agano, kila agano, kila kiapo, kila kiapo ambacho hakina Mungu katikati, jioni ya leo hakitasimama, hakitakaa, hakitakuwa. Kila agano, kila makubaliano, kila kiapo, kila makubaliano, kila agano jioni ya leo hakitakaa juu ya mtu huyu, juu ya mama huyu, juu ya baba huyu, juu ya mtu anayenisikiliza, hakitakaa. Hebu sema kwa sauti, e Bwana Yesu. Sema kwa sauti kuu, e Bwana Yesu, ninakuja kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Nakuja mbele zako na mbele za kiti chako cha neema na rehema. Naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unioshe. Ninasimama mbele ya madhabahu hii na mbele zako Mungu kufuta maneno yote yaliyotamkwa kwenye lango la majira yangu, yaliyotamkwa kwenye majira mapya nilipoingia kwenye maisha yangu, niliyojitamkia mimi mwenyewe, yakafunga maisha yangu, yaliyotamkwa na watu ambao ni damu, ambao ni ndugu, yakafunga maisha yangu. Leo katika jina la Yesu, kila neno, kila agano, Kila makubaliano yaliyoharibu siku na siku ikaharibu miaka, leo kwa jina la Yesu ninayafuta, ninayaondoa, ninayafuta kwenye ardhi, kwenye jua, kwenye mwezi, kwenye nyota, ninayafuta. Hayatasimama, hayatakuwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sikieni enyi maneno mlionenwa wakati nimezaliwa nikiwa mchanga, maneno yaliyonenwa nikiwa mimba, yaliyonenwa vibaya juu yangu, leo ninayafuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yameharibu maisha yangu, ndoa yangu, familia yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninayafuta, ninayafuta. Futa sasa, futa sasa, futa sasa, futa, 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 futa hayo maneno, futa hayo maneno, futa hayo maneno. Utakapotamka neno kwa imani, utakapotamka neno kwa imani, utakapotamka neno kwa imani, hilo neno litakwenda na kufuta kila kumbukumbu iliyoandikwa na kurekodiwa kwenye ardhi juu ya siku ile yalipotamkwa maneno juu yako. Endelea, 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 endelea. Yes, wengine waliambiwa watazaa, wengine waliambiwa watazaa, wengine waliambiwa watakuwa tasa, wengine waliambiwa maziwa yao hayatanyonyesha. Futa, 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 futa. Wengine waliambukizwa roho, wakaambiwa huyu ni binti lakini amekaa kama mwanaume. Futa, futa, futa. Wengine walizaliwa wanaume, wakaambiwa amekaa kama mabinti. Futa, futa, futa. Maneno uliyotamkiwa shuleni wakati unasoma yakaharibu maisha yako. Majina ulioitwa ukiwa shuleni wakati unasoma yakaharibu maisha yako. Futa, futa, futa. Pita, pita na damu ya Yesu, pita na damu ya Yesu, pita na damu ya Yesu, pita na damu ya Yesu. Unayoyajua na usiyoyajua, unayoyajua na usiyoyajua, uliosikia na ambayo yalisemwa kwa siri na yalisemwa moyoni, futa kwa jina la Yesu, futa kwa jina la Yesu. Hayo maneno, hayo maneno hayatasimama, hayatakaa, hayatakuwa kwa jina la Yesu. Hii ni semina ya kimaombi, hii ni semina ya kuiombea siku, ya kuombea wiki, ya kuombea mwezi, ya kuombea miaka. Majira yako yatakuwa majira ya kukaa salama na ya afya tele na ya ulinzi. Hata ule mshale upitao gizani hautakupata. Omba, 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 omba. Kwa kiwango unachosukuma ndio kiwango unachopokea. Kwa kiwango unachosukuma maombi kwa imani ndicho kiwango unachopokea. Acha uvivu, acha uvivu, acha uvivu, acha uvivu, acha uvivu. Sukuma, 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 sukuma. Kwa kiwango kile unachosukuma, kiwango hicho hicho unapokea, kiwango hicho hicho unapokea. Hii ni kiwango hicho hicho kinapokea. Futa maneno yaliyonenwa kwenye eneo unaloishi, maneno yaliyonenwa kwenye nyumba unayoishi. Wengine walinenewa na ume zao, hii ndoa itakufa. Wengine ni wamama walionena, hii ndoa itakufa, hii ndoa itakufa. Unakaa kwenye ndoa huna furaha, huna amani kwa ajili ya maneno mlionena wenyewe ndani ya ndoa, ya kwamba hii ndoa itakufa, hii ndoa haitakaa, hii ndoa haitasimama. Futa, futa, futa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Na sadaka zote zilizotolewa zinazoshikilia leo, tuna sadaka damu ya Yesu kwenye mikono yetu kufuta kila hati ya mashtaka iliyoandikwa juu ya maisha yetu kwa jina la Yesu. Yes. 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 Bwana anasikia. Bwana anasikia. Yes, Bwana anasikia. Endelea tu, Bwana anasikia. Bwana anasikia. Kuna hatua Bwana anakupeleka. Kuna hatua Bwana anakupeleka. Kuna hatua Bwana anakupeleka. Kuna hatua Bwana anakupeleka. Kuna watu ambao Kwa ajili ya maneno hayo hawajaolewa mpaka leo. Kuna hatua Bwana anakupeleka. Mwaka huu utapata mume, mwaka huu utapata mke, kwa sababu yale maneno yaliyokuwa yameweka ukuta yamevunjika, yameondoka. Ulionenewa na mchumba wako, mchumba wako wa kwanza alikunenea maneno, yanafutika, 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 hayatasimama, hayatakuwa, hayatasimama, hayatakuwa. Maana damu ya Yesu, maana damu ya Yesu, maana damu ya msalaba inakwenda kutakasa, inakwenda kuosha, inakwenda kusafisha, inakwenda kufanya upya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naombea watu hapa waliovuka miaka 50, naombea afya zao kwa jina la Yesu. Watu wote ambao wamevuka miaka 50 na wameambiwa kuna magonjwa nyemelezi, ninakataa hayo magonjwa kwenye afya ya miili yao. Nakataa kisukari, nakataa pressure, nakataa, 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 nakataa magonjwa, nakataa kansa, kansa ya matiti, kansa ya tezi dume, nakataa kwa jina la Yesu maneno aliyonenwa na wataalamu ya kwamba ukifikisha miaka 50 kuna magonjwa ya kukushambulia. Tunakataa, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe ni kisukari, iwe ni pressure, tunakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pita kwenye mifupa, pita kwenye misuli, pita kwenye nyama, pita kwenye nyonga, pita Bwana kwenye uti wa mgongo, imarisha uti wa mgongo kwa jina la Yesu. Yale maumivu kwenye uti wa mgongo, rapaseke rapasakandarobosaka, yale maumivu kwenye uti wa mgongo. Kuna mama mmoja hapa ana maumivu kwenye uti wa mgongo. Huo uti wa mgongo Bwana anapitisha damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kuna mama hapa ana maumivu kwenye mifupa yake. Usiku wa manane mifupa yake inawaka moto. Napitisha damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye hiyo mifupa, damu ya Yesu kwenye hiyo mifupa. Shika hiyo mifupa ya miguu yako ambayo moto unapita. Shika hiyo mifupa ya miguu yako ambayo moto unapita. Shika kwa imani, shika kwa imani, shika kwa imani. Bwana anapita, Bwana anapita. Rapasekenderebokoshaka, rapasaka, rapasekenderebokosika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Yes, naombea hiyo mifupa, naombea hiyo mifupa, mifupa kwa mifupa, misuli kwa misuli, nyama kwa nyama, yale maumivu katika hiyo mifupa, toka, achia, toka, achia, toka, achia hayo maumivu kwenye uti wa mgongo yanayotokea wakati wa usiku, wakati umelala, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, haya, aga uondoke, aga uondoke, achia, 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 achia hiyo mifupa, achia hiyo mifupa, achia hiyo mifupa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, achia hiyo mifupa. Yes, kuna mtu mmoja unyayo wake unawaka moto. Kuna mtu mmoja unyayo wake unawaka moto. Kuna pepo limejificha kwenye unyayo. Kwa jina la Yesu, achia unyayo wa mguu wa kushoto, achia unyayo wa mguu wa kushoto, toka, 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 achia unyayo wa mguu wa kushoto. Wewe pepo uliojificha kwenye unyayo wa mguu wa kushoto karibu na vidole, nimekuona, nimekuona, achia, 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 achia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Shika sadaka yako, shika sadaka yako, natamani kumtolea Mungu. Mungu, naibariki sadaka siku ya leo, ikafanyike baraka kwa watu hawa. Naibariki sadaka ya siku ya leo, ikafanyike baraka kwenye nyumba zao. Naibariki sadaka siku ile ya leo, uchumi wao ukainuke tena. Naibariki sadaka siku ya leo, wakawe na afya tele. Naibariki sadaka siku ya leo, Bwana ukawape Imani katika Kristo Yesu. Kwa jina la Yesu, wape kibali, wape kibali, wape kibali, wape kibali kwenye kila jambo analolifanya, kibali mbele za Mungu, kibali mbele za watu, kwa jina la Yesu. Na ibariki hiyo sadaka ikafanyike baraka kwenye nyumba zao, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na mtu mmoja aseme amen, amen, amen. Shangilie Bwana.
Say hallelujah.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba na kuombea siku, na Mungu wa mbinguni akubariki. Tukutane kesho saa 12 kamili. Tunaanza saa 12 kamili bila kuchelewa. Mungu wa mbinguni na akubariki, akubariki unapotoka, akubariki unapoanza safari ya kurudi nyumbani kwako, na ikafanyike baraka, na Mungu akulinde na kukutunza. Haleluya.
Mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi. Mkono wako, yeah. Bwana Mungu we, unaishi Bwana. Mkono wako ni mkuu sana. Yeah, Bwana Mungu we, unaishi Bwana. Mkono wako ni mkuu, unaishi. Mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaishi. Mkono wako ni mkuu Bwana, unaishi. Oh.
Ni kweli Mungu wetu unaishi katika maisha yetu, na mkono wako Mungu kila siku, kila saa uko pamoja nasi. Asante kwa ajili ya semina hii ambayo inaendelea kufanyika mahali hapa. Asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia katika madhabahu yako. Bwana Yesu, tunarudisha utukufu na heshima katika kiti chako cha enzi. Asante kwa kila mmoja aliyeweza kushiriki semina hii, e Bwana. Nenda Mungu kaonekane katika maisha ya watu wako, ukawabariki na kuwatakasa kwa damu yako. Neema yako Mungu ikaendelee kuambatana pamoja nao. Endelea kuwalinda na kuwatunza, e Bwana. Na hata usiku huu wa leo Mungu tunaweka mikononi mwako. Bwana Yesu, kaonekane ukitulinda na kutupigania. Damu yako ya thamani Mungu ikaendelee kutuatamia, e Bwana. Ukatulinde na kutuepushia na kila hatari zote za yule mwovu shetani. Na siku ya kesho Mungu tukaendelee kuiona na kuibariki na kuitakasa. Asante Mungu wetu wa mbinguni, maana hautatuacha wala kukutupungukia, tangu sasa na hata milele yote. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako tupe samehe kama sisi. Tupokee baraka. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake. Na Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani yake. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuseme neema Yesu Kristo na upendo ushirika sote. Tuenende kwa amani ya Bwana, tusisahau kesho.